Mgogoro mzito umeibuka katika shule ya sekondari Geita kati ya wanafunzi wa kidato cha tano na sita dhidi ya uongozi wa shule hiyo, hali iliyosababisha kugoma kuingia madarasani na kufanya maandamano shuleni hapo wakishinikiza kuonana na mkuu wa mkoa Fatuma Mwassa kwa lengo la kutatua kero zilizopo shuleni hapo. Tupate taarifa zaidi.
Hata hivyo, wanafunzi hao waliokuwa wamegoma kuzungumza na mtu yoyote wakitaka mkuu wa mkoa ili wazungumze, wameambia Channel 10 kuwa kumekuwepo na kero nyingi shuleni hapo zinazodaiwa kufanywa na baadhi ya walimu bila uongozi wa shule kuchukua hatua zinazofaa.
Kila raia ana wajibu wake, lakini pia ana haki zake. Unaona? Kwa sisi kama wanafunzi tuna haki zetu, lakini pia tuna wajibu wetu. Lakini walimu hapa wanataka hata haki zetu sisi za msingi kufanya zile wajibu wetu pia. Kwa mfano angalia, kila binadamu ana haki ya msingi ya kufanya ya kulindwa. Lakini mwalimu anakuja na silaha wapi? Anakuja na silaha bwenini.
Kwa sisi tunakwenda zetu Arusha kule, tutasikilizia hadi siku watakazoamua sisi turudi, kwa sababu tumetemuliwa pasipo sababu za msingi.
Manyanyaso makubwa baina ya walimu na wanafunzi. Walimu wanatishia amani ya wanafunzi kwa kuingia na mapanga mabwenini usiku, na ikitegemea hapa tunaishi na kijana mmoja ni albino, na hivi vitendo vimeanza baada ya kuwa ameletwa huyo kijana albino, tukaanza kuishi naye humu ndani. Walimu wanatembea na mapanga na bisu usiku. Sasa hatujajua wana nia gani kuhusiana na sisi na huyo mtoto albino ambaye tunaishi naye.
Mara baada ya kufika shuleni hapo, wanahabari waliomba kibali cha kuongea na wanafunzi hao, jambo ambalo liligonga mwamba. Kwa mujibu wa mkuu wa shule pamoja na mwalimu wa zamu, yakawa kama hivi.
Pasipokuwa na msingi wowote. Sasa ndugu, mimi nafikiri kwa ustaarabu ufute hayo ambayo nilikuwa sijaongea. Sasa nimeamua kuongea, nasikia kwamba sijui kama unanielewa.
Kitu kwa sababu nitapotosha. Mkinikomalia sana mimi nitapotosha. Sio naenda kuongea na wazee. Mimi mwenyewe sijui, nimeamka asubuhi kutoka kwangu, nimekuta habari hizi hapa. Basi. Mkuu wa shule mwenyewe ameamka asubuhi amekuta habari hizi hapa. Ndio tunaweza kujua nini chanzo.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita, Ellen Kahindi, alifika shuleni hapo na kujaribu kutatua mgogoro huo bila ya kufanikiwa. Victoria Robert, Channel 10.